Leo tuko kwenye mkutano na waandishi wa habari kwa lengo kuu la kutangaza rasmi maonyesho yetu ya mifugo yanayotarajiwa kufanyika tarehe 14 mpaka 16 mwezi Juni 2024. Na tuko hapa kwa ndugu zetu waliokuwa wametusupport kwa muda wote wa maonyesho kama haya, Benki ya Kilimo Tanzania, TADB kama wadhamini wakuu wa maonyesho haya. Tupo hapa kuwajulisha jamii kiujumla, kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na maonyesho yenyewe. Nilizungumzia lengo lake kuu likiwa kuhamasisha, na japokuwa tumeshapita miaka miwili bado hilo lengo kuu hatujaliondoa, bado tunakazia hapo hapo. Maonyesho haya yatakuwa yanalenga tena kuhamasisha watu ambao tayari wapo kwenye ufugaji au wanaotarajia kuingia kwenye ufugaji. Tukilenga hasa vijana wetu, sio kama tunawabagua wazee wetu, lakini wao tayari wameshahamasika. Lengo letu ni sasa pia kuhamasisha vijana waione sekta ya mifugo na ufugaji kiujumla kama ni sekta ambayo inaweza ikawanyanyua kiuchumi na ikawapa fursa ya kujijengea maisha na kesho iliyo bora. Kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kipekee kuwashukuru TADB kwa kutuamini na kuendelea kuona kwamba tunayoyafanya yana thamani ya kuungwa mkono na taasisi yenye heshima kama ya kwenu. Kwa hiyo kwa dhati, kwa niaba ya wanachama wenzangu, kama mwenyekiti wa chama cha wafugaji kibiashara, naomba niseme asante sana na matumaini tutaendelea kushirikiana mwaka hadi mwaka kuendelea kufanya shughuli hii. Lakini pamoja na TADB, haya maonyesho yasingeweza kufanikiwa bila support ya kampuni na mashirika mengine mbalimbali. Kwanza mwenyeji wetu African Fibers Tanzania ndio mmiliki wa shamba na ndio aliotoa nafasi ya kuruhusu haya maonyesho yaweze kutokea. Lakini juu ya hayo tuna wadhamini wengine, benki nyingine pia imetuunga mkono, NMB, na uzuri wake najua NMB na TADB wanafanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu. Kwa hiyo tumepata bahati ya kuungwa mkono na benki ambazo ziko mstari wa mbele kwenye kuendeleza gurudumu la maendeleo ya kilimo hasa. Na ukiachana na NMB tumeunga mkono na kampuni zingine mbalimbali wakiwemo CMC Automobiles wenye magari ya Ineos na Ford, Mahindra ambayo wako chini ya GF Motors pia wametuunga mkono. Wadhamini wengine wapo Overland wametuunga mkono, Mbogo Ranches wamesupport, Shafa Agro, na makampuni mengi mbalimbali yakiwemo wengine ambao watakuja pale kwa ajili ya kushiriki kuonyesha bidhaa zao, makampuni yenye vyakula kama Premium Ingredients, makampuni ya madawa na wenyewe wanaouza mifugo ikiwemo Mbogo Ranches ambaye mimi pia ni mkurugenzi wa Mbogo Ranches, lakini makampuni mengine pia wenye ng'ombe wa maziwa, wenye ng'ombe wa nyama. Kwa hiyo tutakuwa tuna ushiriki mkubwa wenye kuhamasisha, na tunaomba tuungwe mkono na wananchi kiujumla ili tuhakikishe maonyesho haya yanakuwa ya mafanikio. Nitasema kwa juu juu kidogo utaratibu wa maonyesho yatakuwaje ili watu waweze kupata mwongozo mzuri, lakini pia kwenye mitandao yetu ya Instagram na website ya TCCS Tanzania kuna uwezo pia kupata information humu. Lakini maonyesho haya tumelenga yawe ya siku tatu. Sababu kubwa ni watu ratiba zinatofautiana, lakini pia shughuli yenyewe pia itakuwa ina ratiba ambazo imebidi tuheshimu muda na kuipa fursa ya watu kupata experience yake yote kikamilifu. Kwa hiyo siku yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni Ijumaa tarehe 14 itakuwa ni siku ya ufunguzi ambayo tutakuwa tunawakaribisha wageni rasmi mbalimbali kutoka mashirika tofauti tofauti ikiwemo pia na serikalini ambao watakuja kutufungulia rasmi maonyesho yetu. Baada ya hapo siku hiyo itakuwa imetoa fursa kwa wao kuyapitia maonyesho na kuyaona na kuyapatia uelewa mzuri pasipokuwa na msongamano mkubwa wa watu. Najua watu wengi watakuwa wako kazini. Lakini baada ya ratiba hiyo, Jumamosi na Jumapili sasa ndio imelenga sana wananchi kiujumla. Kwa tukilenga mashule yakiwa yamefungwa kwa sababu ya weekend, lakini pia watu ambao wapo kazini waweze kupata fursa ya na wao pia kuja kusafiri na kushiriki.
Utambulisho mfupi wa maonyesho ambayo ameshatangulia kuyasema. Sisi kama Benki ya Maendeleo, ninayezungumza nanyi nazungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, naitwa Mkani David Wazili, ni kaimu mkurugenzi idara ya mipango, ushauri na mahusiano ya taasisi. Kama alivyosema ndugu yetu, tumekuwa na mahusiano kwa muda mrefu, mahusiano ambayo yamelenga kuhamasisha mageuzi kwenye tasnia ya mifugo. Na tunapozungumzia kuhamasisha, sisi kama Benki ya Maendeleo kazi yetu kubwa ni kuleta maendeleo kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi. Kwa hiyo tunapokutana na wadau ambao wana lengo linaloendana na kile tunachokifanya, hatuna budi kushirikiana nao. Na ndiyo maana toka wazo lilipoanza tumekuwa tukishirikiana na wadau hawa kuona ni kwa namna gani tunaweza kuleta mageuzi kwenye tasnia ya ufugaji nchini ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanafuga kwa tija na wanaweza kupata kipato ambacho kitageuza maisha yao. Sasa sisi kama benki tumekuwa na mifumo ya aina mbili katika kuwawezesha Watanzania, hususan kwenye sekta hii ya mifugo. Tunatoa mikopo ya moja kwa moja, na mikopo hii ya moja kwa moja tunatoa kwa wafugaji. Mpaka tunapozungumza sasa, benki imetoa mikopo yenye jumla ya thamani ya bilioni 38 kwa wanufaika wapatao 8688 kwenye mikoa ipatayo 21 katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ni mikopo ambayo Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumetoa moja kwa moja kwa wanufaika. Lakini kama alivyosema ndugu yangu Nawidi kwamba tumekuwa tukishirikiana na taasisi nyingine za fedha. Sisi kama Benki ya Kilimo na Benki ya Serikali, wajibu wetu mwingine ni kuchagiza taasisi nyingine za fedha ziweze kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi. Na tunachagiza kwa kutoa dhamana. Nikisema dhamana nafikiri mnanielewa kwamba mfugaji yawezekana akawa hana dhamana inayomsababisha akopesheke na taasisi za fedha. Sisi tunamsaidia kutoa dhamana ya 50% mpaka 70% ya ule mkopo anaochukua. Kwa hiyo tumeshirikiana na taasisi za fedha zipatazo 9, ambapo kupitia hizo taasisi za fedha tumeweza kuwawezesha wafugaji thamani ya mikopo ya bilioni 15.7. Na hii pesa imetolewa na taasisi za fedha zipatazo 9 ambazo sisi tulizidhamini ili ziweze kutoa mikopo kwa wafugaji. Na hao wafugaji ambao wamefanikiwa kupitia mfumo huo wako wapatao 437. Kwa hiyo sisi kama benki bado tunaendelea kuleta mageuzi kwa kuchagiza taasisi nyingine za fedha ziweze kutoa mikopo, lakini wakati huo huo kwa kuendelea kutoa mikopo kama benki moja kwa moja. Tukumbuke tu hivi karibuni Wizara ya Mifugo na Uvuvi wamepitishiwa bajeti. Unaona kuna ongezeko la bajeti. Bajeti ya mwaka 2022 2024 ilikuwa na bilioni 295.9. Bajeti ile imeisha na sasa hivi tunaenda kuanza bajeti ya mwaka 2024-2025. Tunazungumzia bajeti ya bilioni 460.3, ongezeko la almost 55% la bajeti. Sasa unapozungumzia ongezeko la bajeti, maana yake lazima hiyo bajeti inapoongezeka iende kwenye uhalisia wa maisha ya Mtanzania. Na maisha ya Mtanzania tunazungumzia uhalisia wa maisha ya mfugaji. Sasa uhalisia wa maisha ya mfugaji tunawezaje kuuona? Unapoongeza bajeti, maana yake mazingira wezeshi yanatengenezwa na serikali. Sasa mazingira wezeshi yakitengenezwa na serikali, kama ulivyosema, chama hichi ni chama cha wafugaji kibiashara Tanzania. Mtu akihitaji kufanya biashara anahitaji kuwekeza. Ili aweze kuwekeza anatakiwa awezeshwe. Na hapo ndio unaona taasisi za fedha kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuko tayari kuwawezesha ili waweze kuwekeza na kuleta manufaa kwenye ufugaji, na ufugaji wetu utoke ufugaji ule wa mazoea kwenda kwenye ufugaji wa kibiashara. Tumekuwa tukizungumza habari ya masoko. Tunasema tuna soko Dubai, tunasema tuna soko Uarabuni, na mara zote tunapozungumzia habari ya haya masoko tunahitaji ufugaji wa ng'ombe walio bora. Swali kubwa ni kwamba tunapoenda kwenye hii show tutakutana na watu watakaotuonyesha ng'ombe walio bora wanaohitajika kwenye hayo masoko ambayo tunayazungumza. Kwa sisi kama benki tunaendelea kuwakaribisha wafugaji wanaohitaji kuwekeza kwenye sekta ya mifugo. Tuko tayari kuwawezesha Soko la nyama lipo. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu imetuambia tumeweza kwa mwaka 2023/24 serikali ya Jamhuri ya Muungano iliuza nyama yenye thamani ya dola milioni 56.6 nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Ngobere Aram Samau, ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoa wa Pwani. Awali ya yote ni mshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi hii, lakini pia nipongeze na kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiyo imeweka mazingira haya wezeshi na kufungua milango hii ya uwekezaji ambayo tunapata fursa nyingi ambazo sisi wafugaji pekee yetu wa asili tusingepata fursa kama hizo. Lakini pia nishukuru Benki ya Maendeleo TADB, lakini pia niwashukuru sana Chama cha Wafugaji wanaofuga kibiashara TCCS kwa sababu kupitia wao sisi kama chama cha wafugaji mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, yapo mambo ambayo tumejifunza, tumevuna kwao na tunaiga kwao bila kutumia gharama ya aina yoyote. Kupitia maonyesho haya, kwa sababu haya ni leo hii, haya ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulipata fursa ya kwenda kuona ufugaji, kupata elimu ya ufugaji wenye tija, ufugaji wa kibiashara, lakini kujifunza mambo mbalimbali ambayo sisi kama chama cha wafugaji mkoa wa Pwani kimetuamsha sana, kwa sababu tumekwenda kuona tofauti ya ufugaji wenye tija na ufugaji huu wa asili. Tumekwenda kuona faida ya ufugaji wenye wa kibiashara na ufugaji wetu wa asili. Hivyo basi imetuamsha sana. Tumepata nafasi ya kupata elimu kupitia TCCS, tumepata semina, na washukuru sana mkurugenzi wa TCCS, lakini pia tumekwenda kufanya field kwenye mashamba yao. Tumeona wenzetu walivyopiga hatua. Na mimi nishukuru sana Mungu kwa sababu makao makuu yao wameweka Pwani. Sisi tusingeweza kuwa na nafasi ya kwenda kule kwenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tukawa tunaitumia hiyo fursa, na imepelekea sisi chama cha wafugaji mkoa wa Pwani kuanza na sisi kuamka kwa kuiga wenzetu wanafanya nini. Lakini kwa ushirikiano wao pia wamekuwa wametupa ushirikiano mkubwa sana. Wametupa ushirikiano mkubwa sana popote pale tunapohitaji msaada wa mawazo au wa namna yoyote ile, hawakuwa nyuma, wametusaidia sana. Na mpaka leo wafugaji wa mkoa wa Pwani wamebadilika tofauti na walivyo zamani. Lakini chama cha wafugaji mkoa wa Pwani imepelekea kwa ushirikiano wa chama, kwa ushirikiano wa serikali ya mkoa chini ya Abubakari Kunenge, tumeanzisha mpango wa ranji ndogo, mpango ambayo wafugaji wanapimiwa maeneo yao kwa pesa zao wenyewe na wanamilikishwa kwa lengo la kuwaleta wafugaji kwenye ufugaji wa kibiashara. Lakini pia ufugaji ule wa kuhamahama tunapata elimu ya kuweza na sisi kwenda kuwaelimisha wafugaji wafuge kwenye maeneo yao, kwenye ranchi zao, lakini kuwaunganisha wafugaji na taasisi za kifedha.
Kwa majina naitwa Smart Deus, ni meneja masoko na mawasiliano ya makampuni ya GF Group. Leo hii nipo hapa kwa niaba ya GF Automobile. Hii ni kampuni ya Watanzania kabisa ambayo ipo. Sisi GF Automobile mwaka jana tumeweza kuzindua brand aina ya Mahindra ambayo ni brand ya India, ambapo baada ya ziara Mheshimiwa Rais, sisi tukaona ni fursa kwa ajili ya kuweza kuleta hapa Tanzania. Kuelekea kwenye maonyesho haya ya tarehe 14 mpaka 16, tunategemea tutaleta magari aina brand ya Mahindra. Lengo kuu ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wafugaji katika sekta ya usafirishaji. Kama mnavyojua, GF imekuwepo kwenye sekta ya usafirishaji na mitambo zaidi ya miongo, kuanzia zaidi ya miaka 17 sasa, na tumeona ni fursa badala ya kuingia kwenye sekta zingine za madini, tumeona sasa hivi ni fursa kwenye sekta ya ufugaji, na tumekwenda mbali zaidi, tumefika hata kwenye sekta ya kilimo. Kwa kuelekea kwenye maonyesho haya tutakuwa na shughuli zifuatazo. Moja, Wafugaji watapata nafasi ya test drive kuweza kujaribu magari yetu. Lakini ya pili, sisi kama GF Automobile tumeingia makubaliano na baadhi ya mabenki ambayo mfugaji anavyoshindwa kupurchase au kununua gari kwa cash, kuna utaratibu ambao upo ambao yeye anaweza akafanya manunuzi. Lakini ya tatu, tunategemea kwenda kutoa elimu na ushauri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wapo katika maeneo tofauti wanafanya shughuli za ufugaji. Sisi kama GF tupo tayari kwa ajili ya kuweza kushauri ni gari gani au ni namna ya usafirishaji gani ambao unahitaji kutumia ili kuweza kukuza biashara yako.